Nakwambiaje, utateseka mpaka utoke hapo ulipo, utateseka mpaka utoke kwenye hiyo ndoa, utateseka mpaka utoke kwenye hiyo kazi, utateseka mpaka utoke kwenye hiyo biashara, utateseka mpaka utoke kwenye huo urafiki, utateseka mpaka uachane na huyo mchepuko, utateseka mpaka uachane na hilo danga, utateseka wala utaka uone mafanikio mpaka uachane na huyo mchepuko, mwanamke au mwanaume. Utateseka mpaka uache huo ulevi unaokusumbua. Mungu hakupi amani sehemu ambayo sio sahihi. Ukiona sehemu uliopo si upati amani, sio sahihi. Kimaanisha ukiona umeajiriwa kazini ukawa umekaa tu, unaona everything is not going well, years are passing, alafu you're a prayer warrior, you are giving one, but wewe ni antusa, wewe ni antusa, una kiburi. Unapewa warning but una kiburi. You understand? Kitu kingine nataka nikwambie kwamba God will never give you peace sehemu ambayo sio sahihi. Movie ya Monica imenifundisha kitu kwamba huyo Monica alikuwa anateswa na mama yake. It was supposed to be that ili aondoke nyumbani, ili afanikiwe, aje aitetee familia yake. Ndio maana juzi hapa nikawa nawaambia usikubali familia ikutumie kama chambo, kwa sababu wakati unakubali hata nyie mnarudi nyuma wote kwa pamoja mtakuwa nyuma. Ndio maana unaambiwa ukikaa na pwagu unakuwa pwaguzi, wote mtashuka nyuma, kwa sababu mtakuwa mnanyonyana vidogo vidogo. Lakini ukaja isolate, unakuja na mabilioni ya hela, unamnunulia mama yako RAV4 hapa. Majibu yanakuja saa nyingine kwenye ndoa yako uteseke, ili uende ukaolewe kwenye ndoa ambayo itakuletea amani. Majaribu yanakuja kwenye ofisi yako, maumivu, unachukiwa, unateswa, ili uondoke ukafungue biashara uwe bilionea. Mungu anakuambia Antusa, unakaa hapo, wewe sio wa milioni 1. Antusa, wewe sio wa milioni 2. Antusa, do you know you are capable of catching 200 million? But umefunga masikio wewe na kiburi chako Antusa, maana wanadamu mna viburi. Yaani juzi nimeongea neno, nilitaja Mwamposa kule TikTok, kulikuwa na Mwamposa anayeuza minoxidil za nywele, mmenikurupukia, alafu mmenikurupukia walokole mpaka na kunitukana. Nataka niwaambie kwamba walokole wengi mna depression. Depression inatoka kwa sababu gani? Kwa sababu maombi yenu mnaona hayajibiwi, kwa sababu hamjui jinsi ya kuomba, mnaangamia kwa kukosa maarifa. So ngoja niwapooze, mkae mtulie kwa Mungu.